Oh my, oh my.
What's up, what's up, what's up, mtazamaji wa Bills Africa TV, karibu tena kwenye exclusive Insta Fresh. Ni kipindi ambacho kinadili sana na issues zinazotoka huko kwenye mtandao wetu wa Instagram. E bwana, katika wiki hii mambo mengi yamepitika, lakini issue kubwa ambayo tumekuja kuinasa tena hapa sasa hivi muda si mrefu ni issue inayomhusu Flora Mvungi na H.BABA. E bwana, hawa walikuwa ni mke na mume kabisa wa ndoa, walipendana sana hawa watu, wakafikia hatua mpaka ya kuchorana matatu. Tuliona tattoo ambayo alikuwa ameichora Flora Mvungi ya H.BABA kipindi cha nyuma kidogo, lakini mwisho wa siku mahusiano yakaja yakavunjika na ndoa ikafa. Sasa turudi kwenye point. E bwana, hawa watu bwana, ni baada ya Flora nani huyu H.BABA kuonekana kwamba ana post jumbe kalikali sana akimwataki Diamond Platnumz kwenye mitandao huko, na baadhi ya interviews ambazo amezifanya fanya H.BABA zimeonekana kwamba kidogo zinamwataki sana Diamond Platnumz kiasi kwamba mashabiki wamepanic sana na kuanza kutukana. Wametukana sana, wengine wanamshambulia H.BABA, imefikia hatua wengine mpaka wanashambulia watoto wa H.BABA pamoja na Flora Mvungi. Kama tunavyojua Flora Mvungi na H.BABA wana watoto wawili, ambaye mmoja ni wa kike akiwa anaitwa Tanzanite na wa kiume akiwa anaitwa Africa.
Unajua kuna kituo kimoja cha redio wenyewe kila msanii aenda kuhojiwa pale, wanamuhoji, unamuonaje fulani? Yaani mziki kaufikisha wapi? Yaani wewe unamuonaje? Sasa ukiangalia mbele unaona kabisa. Unaona kamera ni huyo huyo mtu. Unaona mtangazaji anapokea mshahara kutoka kwa huyo huyo mtu. Wewe utamuongeaje hata kama ni wewe? Ndio maana wasanii wengi wakifika pale wanasifia hata visivyosifika. Sababu mtu anaona kabisa nisiposifia mziki ulikofikia sasa umefikia pabaya sana. Eti wewe unamuonaje fulani? Na huu muziki alikofikisha ni wewe unaonaje? Kwa nini msituhoji sisi wenyewe? Mbona mtuulizi mnamuonaje Mr. Two Sugu kwa harakati zake na huu muziki kaufikisha hapa? Mnamuonaje Professor J?
Sasa bwana, issue imekwenda mbali baada ya bibie kuona zile attacks zinaenda mpaka kwa watoto, imebidi bwana afunguke kwenye mtandao wake wa Instagram. Huyo Flora Mvungi anasema, yani hivi mtu unajisikiaje kutukanwa mitandaoni? Unadhani ni sifa? Akili zako zimejaa matope machafu kabisa. Yani unajisifu kutukanwa? Wallahi najuta. Mimi sijui ilikuwaje kwa kweli. Haelewi yani kama vile H.BABA alimpiga piga juju yani mpaka sasa yani haelewi ilikuwaje kwaje akawa na H.BABA. Anaendelea Flora Mvungi. Anasema sasa wewe tukana na utukanwe kadri utakavyo, ila please please wanangu msiwaingize kwenye upumbavu wako unaoendelea nao. Sitaki na nilisha amua, sitaki kujihusisha na chochote kinachokuhusu. Sasa siwezi kukaa kimya kuona wanangu wanatukanwa sana hii wiki, na wewe ndio sababu. Sitaki pumbavu zako, koma. Watukane, watukane wewe na wanaokuhusu, sio wanangu. Unaona bwana? Huyo ni Flora Mvungi. Anasema sijui ukoje. Sasa unapata faida gani? Labda kwa hayo unayofanya. Akafyonya hapo, fyu, ndefu sana hiyo. Anaendelea Flora Mvungi anasema kama kawaida Zuberi bas na Kisesa zitafikisha ujumbe huu. Sitaki wanangu wahusishwe na upuuzi wako unaofanya. Jamani hawa watoto hawamuhusu huyu mtu kabisa. Hana damu nao. Please mtukaneni yeye hadi mwisho. Wanangu please waacheni na waacheni, ni wa kwangu mwenyewe. Bwana, Flora Mvungi kaenda mbali mpaka sasa ni kama anasema kwamba wale watoto sio H.BABA. Kwa hiyo wasihusishwe, yani kwamba H.BABA hana damu na hawa watoto ni wa kwake yeye mwenyewe. Sasa itabidi Flora Mvungi atuambie watoto wa baba wa hawa watoto ni nani, maanake sasa anakuwa sasa hatumuelewi. Lakini hiyo ni issue ambayo ameongea Flora Mvungi. Amejaribu kuelezea hisia zake ambazo zimeonekana kidogo yeye anaumia anapoona watoto wake wakihusishwa kwenye mambo ya H.BABA. Hapendi, yani hapendi. Kwa ameomba watu wawaache watoto wake, na H.BABA mwenyewe anamuuliza kwamba anapata faida gani juu ya hayo anayoyafanya. Bwana, hii ni exclusive Insta Fresh inayokujia hapa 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 kwenye kituo chetu cha Bills Africa TV.
Tu follow Instagram BizAfrica_TV. Usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Biz Africa. Bwana, huu ni Think Kawaida. Ni follow Instagram Think Kawaida 16.1 16. Umeelewa hapo? 16.1.16. Afu usisahau mtazamaji wetu kwamba sisi ni wewe, tunakupenda sana. Kwa hiyo tutaendelea kukuletea updates zote kutoka huko Instagram kama zitakavyoendelea kutufikia. Kaa na sisi, kuwa sehemu ya familia yetu, kwa sababu sisi ni wewe. Chao.